Mechi ya pili tumetoa sare, mechi inayofuata tunakwenda kushinda. Nilikuta taarifa hiyo na watu wakapiga tathmini, wakaona mechi inayofuata ni dhidi ya Simba. Unaamini unaenda kuifunga Simba ambayo imetoka Sudani kucheza mechi zao na kimataifa, wamepata experience kubwa, lakini pia inaonekana kuwa ina wachezaji wenye quality ya juu, kama wanavyosema wachezaji wa CAF kwa taarifa ya afisa habari wao. Unaamini unaenda kuchukua alama tatu mbele ya wekundu wa Msimbazi?
Kwani wakitoka Sudani, ni Sudani walikuwa walienda?
Sudani ya Kusini.
Kwani wakitoka Sudani ndo nini? Wametoka mbinguni wale? Kwani wakicheza hizo mechi za kirafiki ndio nini? Hata sisi tumecheza maeneo tofauti. Sawa, mechi ya kwanza tuliona wacheza na Asante Kotoko. Sisi mechi ya kwanza tumecheza na Atsula 7, mabingwa wa Djibouti. Mechi ya pili tumecheza na Green Warriors. Mechi ya tatu tumecheza na Yanga. Wao wamecheza mechi mbili. Fine, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Na ukiangalia hata katika mwanzo wa ligi, Simba wameanza ligi vizuri. Hilo hatuwezi kuongopa. Wameanza vizuri ligi, wameshinda michezo yote miwili. Lakini hicho sio kigezo cha KMC kushindwa kuchukua pointi 3 kwa Simba. Walicheza na timu hizi mbili za kwao walicheza, lakini hawakucheza na KMC. Walishinda kwa timu nyingine, lakini hawakushinda kwa KMC. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia, wameenda kuweka Misri, wameenda kuweka Paradiso, wameenda kuweka sijui wapi, Israeli sijui wapi, as long as kwamba tunacheza ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Ligi tunayoicheza Shirikisho la Soka Tanzania TFF, rais wetu, mzee wetu, baba yetu Wallace Karia, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi mzee wetu baba yetu Almas Kasongo, na wao ndo ligi hiyo hiyo wanayoicheza. Hata kama wangeweka mawinguni kule kambi, lakini wanakuja kucheza mpira Tanzania, wanakutana na timu ya manispaa ya Kinondoni, na ushindi kwetu sisi ni kipaumbele chetu cha kwanza. Hatuendi na kipaumbele cha sare, hatuendi na kipaumbele cha kupoteza, tunaenda na kipaumbele cha kuhakikisha kwamba timu inapata pointi 3, kwa sababu ndiyo kitu muhimu ambacho tunakihitaji katika michezo yote tunayokwenda kucheza. Na uwezo huo tunao, nia hiyo tunayo, kwa sababu mechi zote zipo ndani ya uwezo wetu.
Tulipiga story na mashabiki wa Yanga wakasema KMC bwana hana uwezo wa kumfunga Simba, ni Simba kwa KMC ni kawaida yake. KMC huwa anamkamia sana Yanga. Yaani KMC akisema naenda kupata alama tatu kwa Yanga, anaweza kuzipata alama tatu. Hii kauli unaipokeaje afisa habari kwa mujibu wa mashabiki wa Yanga? Unaona unapokutana na KMC na Simba ni kama mtu na ndugu yake.
Kwani usizungumzie mashabiki wa KMC? Kwani usiulize mashabiki wa KMC wao wanazungumzia nini kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Simba? Huwezi kupata takwimu sahihi au opinion sahihi kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu mashabiki wa Yanga sio mashabiki wa KMC, mashabiki wa Simba sio mashabiki wa KMC. Kwa hiyo huwezi ukapata opinion sahihi. Ukiwafuata mashabiki wa KMC watakupa opinion sahihi kuhusiana na mechi yetu dhidi ya Simba, lakini sio mashabiki wa Yanga.
Lakini mechi ya Simba na KMC inaonekana kwamba KMC hana rekodi nzuri mbele ya Simba.
Kutokuwa na rekodi ni sahihi, lakini sisi hatuishi kwa rekodi. Hizo rekodi hatuishi nazo. Kila rekodi inakuwa na msimu wake. Kwa hiyo tunachokiangalia ni msimu huu, ni msimu wa ligi kuu ya NBC, msimu 2022-2023. Kwa hiyo hatuwezi tukaanza na rekodi ya msimu 2021-2022.
Tulipiga story na wewe mara mwisho ukatuambia msimu uliopita kwamba target zenu kuipata nafasi 4 za juu aidha 3. Msimu huu ukoje? Mipango ni ile ile ama bado mtataka kuisalia katika ligi kuu?
Mpaka sasa timu zote zimeshacheza mechi mbili za ligi kuu. Target yetu sisi ni ubingwa. Na ukiangalia mpaka sasa hivi kuna makombe mawili. Kuna kombe la ligi kuu ya NBC na kuna kombe la Azam Sports Federation. Hayo makombe yote ndio tunayoyatafuta kwa sasa. Siwezi mechi mbili nawaza nafasi 4. Mechi mbili imecheza? Hapana. Ikishindikana sasa huko mbele ya safari, kama itatokea ila kwa bahati mbaya, ninaweza nikazungumza tunatafuta namba ngapi. Lakini kwa sasa tunachotafuta ni makombe mawili. Kama tutashindwa kati ya makombe mawili, kombe moja tunalihitaji. Ni lipi? Tusubiri muda unavyozidi kwenda na michezo ambayo tunakwenda kucheza. Lakini hatuchezi kwa sababu tunatafuta sio nafasi ngapi. Hapana. Kwani hawa wanaocheza ili wachukue ubingwa wao wanacheza ligi gani? Si tunaocheza sisi. Wallace Karia rais, Almas Kasongo mtendaji mkuu.
NBC ndo mdhamini mkuu wa ligi. Azam Media mdhamini mkuu wa haki za matangazo. Na sisi tunahitaji hayo makombe.
Hapo umesema kwamba unahitaji ubingwa ama unahitaji makombe. Tulipiga story na Engineer Hersi akasema msimu huu atachukua unbeaten bila kufungwa. Tukapiga story na msemaji wa Simba Ahmed Ally akatuambia kwamba wanakuja kuchukua kombe lao walioachia tu watu, ila kelele zimekuwa nyingi mjini. Tukapiga story na msemaji wa Azam naye akatuambia kwamba wanasajili kuja kuchukua ubingwa, na wewe mmesajili kuja kuchukua ubingwa. Unaona ni vita aina gani katika hizo timu ambazo kila mmoja anajinasibu kwamba anaenda kuwa champion?
Hapo sasa ndo pazuri. Hapo ndo patamu. Kila mmoja anazungumza anachokiamini yeye. Kwa hiyo hao wote wamezungumza, ile ni opinion zao wa kile ambacho unakihitaji. Wewe saizi hapa unafanya kazi ili upate nini?
Nipate hela.
Si ndio? Yes, the same hata sisi ambao tupo kwenye mpira. Tunacheza mpira, ungekuwa hauna makombe, hakuna mtu ambaye angecheza. Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho tunakitafuta, na hicho kitu kinatafutwa na timu 16 ambazo zinazoshiriki ligi kuu. Sasa nani ambaye atafanikiwa kupata kile ambacho kila mmoja anakitafuta? Tusubiri ligi ikimalizika. Lakini kwa sasa target kubwa ndio hiyo. Ndio maana nimekwambia nimecheza mechi mbili. Nikwambia natafuta nafasi ya 4 ya 5. Haiwezekani. Natafuta yale makombe mawili, Azam Sports Federation na ligi kuu ya NBC Premier League.
Mara mwisho KMC kucheza fainali ya Azam Federation ni muda kidogo. Kutokea hapo bado anaendelea kustruggle. Msimu huu unatuahidi kwamba mnaenda kuitafuta fainali ama kombe la FA.
Ndio maana nimekwambia tunayatafuta makombe haya mawili. Nasisitiza Azam Sports Federation na kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Ndio tunachokitafuta sasa hivi. Na kitu kingine, uwezekano wa kufanikiwa katika hilo upo, kwa sababu sisi KMC hatushiriki ligi kwa ajili ya kuongeza idadi za timu. Hatushiriki ligi ili kusaidia watu. Hatushiriki ligi ili na sisi tuonekane kwamba tupo kwenye ligi. Manispaa ya Kinondoni kila mwaka inatenga fedha kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo hatutengi tu fedha kwa sababu tunapaswa kutenga. Tunatenga fedha kwa ajili ya klabu ya KMC ili ilete matokeo makubwa. Matokeo makubwa sasa. Ilete matokeo chanya. Kwa lugha nyingine, matokeo chanya ni yapi? Ni KMC kufika final ya Azam Sports Federation, ni KMC kwenda kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC.
Hapo ndo malengo yenu.
Hayo ndo malengo.
Dirisha limefungwa na kila mmoja amesajili, kuna watu hawajalazimisha watu mpaka saa 6 sio na nini. KMC mapema.